Kusikia pengine vitu vikigongogongo pembeni kidogo, lakini ni maandalizi tu ya kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa sawasawa kwa ajili ya msiba huo pamoja na vitu vyote ambavyo vitaambatana na msiba huo. Tutaendelea kufahamisha zaidi jinsi kadiri mambo yatakavyokuwa yanakwenda, ikiwemo ni eneo gani ambalo mwenyewe marehemu Mkapa alichagua kuzikwa, kwa sababu katika eneo hili kuna eneo maalumu ambalo wamezikwa watu kutoka ukoo wake. Tutafahamu hayo zaidi kutoka kwa chief anayeongoza ukoo anaotoka Mheshimiwa marehemu Mkapa.
Yaani hapo unapotengeneza hata blaza unavyochimba hivyo tofauti, noko inapita hapa.
Na mtazamaji wa TBC, bado tupo katika kijiji cha Lupaso ambapo ndio haswa asili ya rais mstaafu wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, na mahali ambapo ndipo atakapokuja kulala. Sasa nipo na Chief Mkonona, yeye ndiye mkuu wa ukoo ambapo anatoka marehemu Mkapa. Chifu, poleni sana kwa msiba na tuko wote katika msiba huu. Awali ya yote, ninyi kama familia mlipokeaje taarifa hizi?
Asante. Hii taarifa kwa kweli imetutia simanzi, imetutia masikitiko makubwa sana, na tayari tunajiona tuko gizani. Nasema tuko gizani kwa sababu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikuwa kiungo kikubwa sana kwa familia yetu, alikuwa kiungo kikubwa sana kwa watu wa kusini, alikuwa nyota yetu, alikuwa kioo chetu. Tulikuwa tumeweza kupata uthamani katika nchi hii sisi watu wa Lupaso kwa sababu tuna William Benjamin Mkapa. Na ndio maana sasa hivi tunakaa najisikia tuko gizani. Kwa kweli tuna simanzi kubwa kubwa mno, kubwa sana sana sana.
Nini kama wanaokoo hivi sasa, nini kinaendelea ndani ya ukoo wenu?
Ndani ya ukoo wetu sasa hivi, pamoja na masikitiko tulionayo, kama unavyozidi kuona mazingira jinsi yalivyo, tunafanya maandalizi ya mazishi, tunafanya maandalizi pamoja na kupeana faraja hapa na pale kwamba hiki kitu kiukweli kifo hakizoeleki ndugu yangu. Kifo kinamshtua kila mtu. Mimi tangu jana usiku nilivyopigiwa simu, moyo ulishtuka, na bado nazidi kumwomba Mungu aendelee kutupa faraja kama hizi ambazo nyinyi wageni wetu mnaendelea kuja kutupa.
Pengine wewe kama chifu wa ukoo unazungumziaje kutoa kiongozi mkuu wa taifa hili? Kwa sababu kumbuka mpaka hivi sasa ni Watanzania watano tu wameshika ofisi ya Ikulu. Ninyi kama ukoo mnalizungumziaje hili kutoa kiongozi mkuu wa nchi?
Ni kweli kama nilivyokuambia, Benjamin William Mkapa alikuwa, sisi huku kwetu wa kusini tulikuwa tuna uthamani mkubwa, tulikuwa tunapata thamani kwa sababu ya Benjamin William Mkapa. Tulikuwa tunaonekana mbali kwa sababu ya William Benjamin Mkapa. Sasa kwa hivi ametutoka, kiukweli tuna masikitiko makubwa sana, na sijui uthamani huu kama utaendelea, sijui. Tulikuwa tunaonekana duniani kwa sababu ya William Benjamin Mkapa. Sisi wa machinga huku kote kusini, iwe Mtwara, iwe Songea, iwe Lindi, thamani yetu bado ilibakia kwa sababu tuna mtu ambaye alitoka anawakilisha sisi kama jamii, anawakilisha sisi kama watu wa kusini, lakini anawakilisha sisi kama Watanzania, na hata dunia nafikiri iliweza kututambua kwa sababu ya ndugu yetu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tumebakia na simanzi kubwa ambayo pengo hili sidhani kama linaweza likazibika tena. Mungu mwenyewe wa mbinguni ndo anajua.
Kwa Watanzania walio wengi wanamfahamu ama wanamkumbuka zaidi Benjamin William Mkapa kwa kuwa kiongozi wa taifa. Pengine ninyi ndani ya familia, katika ukoo wenu, wewe ukiwa kama chief, mnamkumbuka zaidi marehemu Mkapa kwa lipi?
Asante. Tuna mambo mengi sana ambayo tunamkumbuka William Benjamin Mkapa. Kijiji chetu cha Lupaso kina shida kubwa sana ya maji, lakini Benjamin William Mkapa kipindi yuko hai alituhakikishia, na ndipo tukaweza kulijua jinsi ya kufungua tepu kama unavyoona pale. Ile yote ni kazi ya huyu mjomba wetu. Lakini si hivyo tu, sisi huku tulikuwa, yani hiyo barabara unayoiona ilikuwa kila mwaka ni lazima tujitolee tukafukie mashimo, lakini serikali ikatupa uthamani kwa sababu ya Benjamin William Mkapa. Tumewekewa hicho kipande cha lami, tunasema asante, lakini bado tunajua yale mambo mazuri mengine ya ulimwengu ambayo yanasogea siku za mbele, kwa sababu ametutoka, bado naamini tutakuwa tuko gizani. Sijui kama thamani hii ambayo tulikuwa nayo wakati Benjamin William Mkapa ilikuwepo, sijui kama itakuwa inaendelea. Serikali ilituthamini, serikali ilituona, lakini jamii ya Watanzania wote walikuwa wanajua kwamba ukienda Lupaso yupo mzawa ambaye alikuwa ameshika nafasi ya urais awamu ya tatu. Kwa hiyo hilo lilijulikana kwa dunia nzima. Sasa ametutoka, sijui.
Kama ulivyozungumza ni simanzi kwa wanalupaso na zaidi sana katika ninyi wanaukoo. Lakini ukiwa kama chifu, mbali ya majukumu yake ya kiutendaji akiwa rais na hata baada ya kuwa rais, alikuwa akifika hapa ndani ya familia, alikuwa ni mtu wa namna gani katika familia, katika vikao vyenu vya kiukoo?
Asante. Ndugu yetu alitusaidia kwa mambo mengi. Kwa mfano, vijana ambao walikuwa wanaendelea kuchipukia siku hadi siku, alikuwa anatoa hela yake ya mfukoni kuhakikisha wanapata elimu. Lakini si hivyo, kama anakuta matatizo, kuna wagonjwa, yuko tayari anaenda kuangalia mgonjwa na kutoa thamani hata ya hela ili mgonjwa yaokolewe maisha yake, azidi kupata uhai. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo hayahesabiki ambayo mazuri ametufanyia. Yako mengi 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 sana.
Chifu Mkonona, nyuma yetu hapa mita chache kidogo tunaona shughuli ama maandalizi kwa ajili ya mahali ambapo tutampumzisha marehemu Benjamin William Mkapa yanaendelea. Eneo hili limechaguliwaje? Ni eneo la kiukoo kwa maana ninyi machifu mlichagua ni hapa ama marehemu Benjamin William Mkapa alichagua hapa?
Asante. Mara ya mwisho tunaendelea kufanya mazishi kwenye eneo hili, tayari alijiandalia kwamba wapendwa, kama itakuwepo siku Mungu atanichukua, basi eneo hilo ambalo naliona hapo lilikuwa limechaguliwa na yeye mwenyewe. Aliacha maagizo kabisa kwamba kama anakuja kuaga dunia, njoni muniweke hapa. Na ukienda pale yuko karibu na wazazi wake. Lile kaburi ambalo lipo pale kuna baba na mama ya Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hiyo sehemu aliichagua yeye mwenyewe wakati wa uhai wake.
Mbali ya wanafamilia wa Benjamin William Mkapa, kuna wengine katika ukoo ambao wamelala pale ukiacha baba na mama yake?
Wapo wengine, kuna baba na mama yake, kuna kaka yake wa pili kuzaliwa, kwa sababu ni akina mama wanaolewa. Wale familia yao walizaliwa wanne wakitanguliwa na dada. Huyo dada amezikwa kule alikoolewa, na kaka yake aliyefuatia amezikwa hapa. Kuna kaka yake ambaye amebaki, yeye ni Chifu Mkuti, bado anaishi Dar es Salaam, na nafikiri baada ya siku chache nafikiri atakuwa anaongoza msafara, inawezekana akafika. Benjamin William Mkapa alikuwa ni kitinda mimba kwa watoto wanne waliozaliwa na bibi yetu Bitina Mbanga. Asante. Hapa aliyelala anaitwa Kelvin Joseph. Huyu Kelvin Joseph mzee Mkapa ni mjukuu wake. Nasema mjukuu wake kwa sababu kwenye mama zao William Benjamin Mkapa walikuwa karibu watatu. Sasa hapa kwetu tumepata bahati, tuna mtu anaitwa Dr. Mkapa, yule ambaye tulikuwa tunaongea naye ni mtoto wa Dr. Mkapa, na Dr. Mkapa na marehemu Benjamin William Mkapa ni mjomba wetu wote. Ina maana Dr. Mkapa amezaliwa na dada yake William Mkapa. Kwa hiyo hapa aliyelala ni mtoto wa Dr. Joseph Mkapa na alikuwa anaitwa Kelvin Joseph.
Sawa sawa. Pengine tusogee katika eneo lingine tuweze kufahamu ni nani amelala hapa na pengine kaburi hili ni nani aliyepo hapa, Chifu Mkonona?
Kaburi hili ni la mjukuu wa mzee Benjamin William Mkapa. Yule niliyemtaja Joseph au Dr. Joseph ana kaka yake. Kaka yake Dr. Joseph alikuwa na mtoto, na Dr. Joseph na huyo kaka mwenye mtoto aliyelala kaburi hili ni ndugu, baba yao mmoja mama yao mmoja. Kwa hiyo hapa amelala mjukuu wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, alikuwa anaitwa Patrick Geoffrey Mkapa. Kwa hiyo dokta ana kaka yake anaitwa Mzee Geoffrey Mkapa. Tunaye hapa hapa kwenye haya maeneo. Yeah.
Naam, tusonge mbele kwenye eneo lingine. Naam, na hapa ni nani Chifu Mkonona?
Yeah. Hapa pia nafikiri nimekuambia uzao wa mama zao Benjamin William Mkapa alikuwa na mama yake mdogo. Huyo mama yake mdogo alimzaa huyu mzee wetu aliyelala hapa. Alikuwa anaitwa Mzee Edmond Mkapa. Na kwa hiyo ni ndugu yake.
Benjamin huyo alikuwa ni ndugu yake, mtoto wa mama yake mdogo. Yeah.
Naam. Na pengine aliyelala hapa ni nani, Chifu Mkonona?
Aha. Na hapa amezaliwa kaka yake wa pili kuzaliwa. Alizaliwa dada yake, akazaliwa kaka yake huyu aliyelala hapa, akazaliwa tunaye Chifu Mkuti, yeye bado yuko hai na ndiye alibakia hai katika uzao wa wale wanne. Kwa hiyo hapa amezaliwa mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia ya uzao wa Benjamin William Mkapa. Ndio.
Tusonge mbele na anayefuata nani aliyelala hapa?
Aha. Hapa amelala dada yake Benjamin William Mkapa. Na huyu mama aliyelala hapa ndio mama yake yule dokta niliyomtaja, Dr. Joseph William Mkapa, mama yao mzee Geoffrey Mkapa, na ndio mjukuu wa yule mtoto wa ile kaburi la kwanza lile kuzaliwa. Kwa hiyo huyu alikuwa ni dada wa mzee Benjamin. Ndio.
Tusonge mbele pengine hapo tuangazie. Na mtazamaji, bado tunapita katika eneo ambalo wamekuwa wakizikwa ama maisha ya milele ambayo huishia hapa katika sehemu hii ya ukoo wa anakotoka rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa. Nikiendelea kuzungumza na Chifu Mkonona, yeye akiwa ni mkuu wa familia hii na pengine chifu hapa nani aliyelala?
Hapa aliyelala hapa alikuwa anaitwa Bibi Agnes Nambanga. Huyu Bibi Agnes Nambanga na mama yake mzazi Benjamin William Mkapa ni wanandugu. Wanandugu. Alianza kuzaliwa yule mama yake, akaja huyu Agnes, akaja huyu tuliomtaja huku Teresia.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo hawa walikuwa wanandugu na ndio dada yao amemzaa Benjamin William Mkapa. Nafikiri kaburi lake tutalikuta kule mbele. Yeah.
Na tunasonga mbele, pengine tusogee katika kaburi linalofuata tuweze kufahamu ni nani amelala hapa na ana uhusiano gani na rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Na huyu aliyelala hapa ni nani, Chief?
Kwenye familia yetu kuna uongozi wa mila na desturi. Hapa amelala mzee Kaspari Mkuti. Huyu ni chifu kwenye mtandao wa familia ya machifu kwenye ukoo wetu. Kwa sababu ya wingi wa kuzaliwa, wingi wa ukoo, tukaamua awepo mtu mwingine wa kulinda jamii ndani ya ukoo wetu kwa sababu ya umbali wa mahala. Kwa wengi, mimi kama kiongozi Chifu Mkonona ndio chifu kiongozi wa familia yetu wote. Lakini kuna machifu ambao walikuwepo kuweza kusaidiana kutunza mila na desturi, kutunza jamii. Kwa hiyo hapa amelala mzee Kaspari Mkuti. Alikuwa ni chifu pia kwenye familia yetu. Yeah.
Na tusonge mbele tuweze kufahamu nani amelala sehemu inayofuata na ana uhusiano gani na marehemu Benjamin Mkapa.
Hapa hili kaburi ndio amelala mama yake mzazi mzee Benjamin William Mkapa. Alikuwa anaitwa Stefania Nambanga. Kwa hiyo kaburi hili ni kaburi la mama yake mzazi mzee Benjamin William Mkapa. Ndio.
Na mtazamaji, kama unavyoweza kujionea, awali Chifu Mkonona alitufahamisha kwamba marehemu Benjamin Mkapa alichagua eneo hili na kusema kwamba angependa kuzikwa karibu kabisa na wazazi wake, na ndilo eneo ambalo limekuwa wakizikwa ndugu wa karibu kabisa wa ukoo wake na machifu wa karibu. Pengine chifu, tuelekee katika kaburi linalofuata ili uweze kutufahamisha nani amelala pale na ana uhusiano gani na Benjamin William Mkapa. Na pengine hapa ni nani amelala hapa?
Asante. Hapa hili kaburi ndio amelala baba yake mzazi mzee Benjamin William Mkapa. Huyu mzee ndio alipolala hapa, mzee William Matwani amelala hapa. Kwa hiyo huyu ni baba mzazi wa rais awamu ya tatu mzee Benjamin William Mkapa.